Lakini napenda nikwambie, pamoja na changamoto ambazo zimeharibu mfumo wa maisha yako, bado kusudi la Mungu halijaharibiwa, lipo. Familia huna, ila kusudi la Mungu lipo. Ajira huna, ila kusudi la Mungu lipo. Kazi huna, ila kusudi la Mungu bado lipo. Umechelewa kuolewa? Ndiyo, lakini kusudi la Mungu bado lipo. Haulali kwa ajili ya mambo yaliyoujaa moyo wako, bado kusudi la Mungu lipo. Wakati mwingine tunakesha, tunalala, tunalia, na wakati mwingine tunakosa hata location za kupumzika, hata eneo tu la kutoka unakosa, na wakati mwingine hata unakosa mahali pa kwenda. Kuna wakati watu hawawezi kukubali kupata taarifa zako wala kukusikiliza wala kukupa kazi. Usiwalazimishe. Kuna watu hawaridhiki na huduma ya mchungaji Masanyiwa, wanaenda kutafuta sehemu nyingine. Usigombane nao, usiwalazimishe. Kuna watu hawawezi kuridhika na huduma walizonazo kwenye familia, usilazimishe. Unampendea, unamhudumia kila unachoweza kumhudumia, pengine unampendelea zaidi kuliko unavyofikiria, lakini hawezi kuridhika na wewe, bado anahitaji kwenda sehemu nyingine. Usigombane naye. Kusudi la Mungu litabaki kuwa sehemu ile ile. Ndio unaweza kulalamika, umekosa nini kwangu? Umepungukiwa nini? Nimekufanyia nini? Hayo yote umejisumbua. Rudi kwenye eneo husika. Kusudi la Mungu limebadilika